Wakati mwingine tena tumejaliwa neema na Yesu. Ningependa leo tukapate kushiriki neno la Yesu, na kabla ya hapo ningependa tukapate kushukuru Yesu wa uzima, nalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu ya kutuneemesha sana, ili kwamba tukapate Yesu, mimi na mtazamaji wangu tukapate kushiriki neno hili. Ninajua kwa njia moja au nyingine litakuwa la baraka, litakuwa la kufungua na litakuwa la kutuweka huru, Yesu, kulingana na vile wito na sauti yako inavyosema. Ninakushukuru sana kwa sababu ni fursa ambayo umetunukia mimi na mtazamaji wangu. Jina lako nalitukuza sana. Ninatubu dhambi zangu pamoja na mtazamaji wangu sote, naomba Yesu kapate kuturehemu. Katuoshe Yesu na kutusafishe kwa uwezo na nguvu zako, tukafanyike viumbe vipya na vyenye thamani machoni pako. Na kushukuru, wacha Baba ubarikiwe na kuheshimu Yesu Mfalme. Nikishuka chini yako Baba, uinuliwe na uongezeke, maana hakuna kama wewe. Kwa uwezo wako Yesu ninaomba na hata kuamini. Amina. Asante. Basi leo mtazamaji, ningependa tukapata kujifundisha kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Ni kitabu tunasoma katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili mlango wa 6 tunaanzia 14 tukienda hadi 19, 18. Na kwa hivyo ningependa ya kwamba na wewe chukua Biblia yako tusome pamoja kwa kuwezeshwa na kujaliwa na Yesu. Tusome, tunaanzia 14. Na kichwa cha Biblia yangu sijui chako kimeandikwaje? Imeandikwa ni lazima kuchagua, ndo kichwa. Basi hebu nisome. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu ali hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. 18. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu, na wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Katika pale tumesoma, waraka huu umeandikwa na Mtume Paulo kwa Korintho. Hii anaonyesha ya kwamba kulikuwa na kujichanganya changanya kwa watu wa Korintho sana, hata wasiweze kuhubiri mwenendo wa Ukristo. Ndiposa katika kichwa cha hii hapa maandiko pale tumesoma kwa kitabu changu, kwa Biblia yangu inasema kwamba lazima kuchagua. Basi ndipo mtume akawa anawaambia msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Na mimi najua nira. Nira ni yoko ambayo inaunganisha vitu viwili. Kwa mfano ng'ombe wanapolima Huunganishwa, huwekewa yoko kwenye shingo yao. Kwa hivyo ndo sasa Yesu anasema kupitia Mtume Paulo anasema ya kwamba msifungiwe nira, maana kadri unapofungiwa nira hauna uwezo tena wa kujiondoa hapo hadi yule aliyekufunga akufungue. Sasa akasema kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kumbe kule kuunganishwa, kumbe kule kuunganishwa, hiyo inamaanisha ya kwamba jinsi hiyo si sawa sawa. Ndio maana anasema kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Ni njia moja ya kwamba wewe uliye katika haki usimame katika hiyo haki. Wewe ambao umejua haki, simama na hiyo haki, wacha kujichanganya. Wewe ambaye umeshajua mwanga umekuangaza, usijichanganye tena. Ndo maandiko inamaanisha. Lakini hebu leo angalia katika maisha yako mwanadamu, ni haki inayoonekana ama ni uovu? Basi chagua kitu kimoja. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo, maandiko yanasema kwamba je, inawezekana maji matamu yakatoka pamoja na maji machungu? Yakobo anauliza. Kwa hivyo sikia mambo haya, sikia neno hili, sikia neno hili, ufanye uamuzi wa sawa, ufanye uamuzi, ufanye uamuzi wa sawa ambao utakao kutenganisha na wasioamini. Fanya uamuzi ambao utakao kufanya uwe kuwa tofauti na wengine. Umejua kweli, umejua mwenendo wa Kristo wako, mbona wajichanganya? Mbona kujichanganya changanya? Haueleweki, una rangi mingi mingi kama kinyonga. Mbona? Wanadamu, wakati umefika wa kuacha njia za kinyonga, mambo ya kujibadilisha badilisha. Waimbaji wakaimba, kuna waimbaji waliimba ya kwamba mwanadamu, maisha yako yanashangaza unavyoishi, unaishi kwa sura mbili, ya kanisani na ya nyumbani. Ndivyo ilivyo hata sasa. Juma moja ina siku 7. Siku moja kwa Wakristo ndo siku wanaoamini ni ibada. Unapata ya kwamba katika siku hizo zote, siku 6 ndizo mwanadamu anatembea katika njia ya uasi na uovu mwingi, lakini ifikapo siku ile ya 7 ambayo anasema anaamini ya kwamba ni siku ya kuabudu, basi anarudi mtakatifu. Hebu nikuulize swali moja tu, aliyekudanganya ya kwamba Siku inafaa umwabudu muumba wako ni moja kati ya saba. Ni nani? Ni nani? Nani? Maana ukishajua, ukishajiuliza hilo na ukijua kweli hainifai kumwabudu muumba wangu kwa siku moja, maana ibada inafaa kuwa kila dakika na kila saa, ndo uwe na ibada na muumba wako. Lakini wewe unataka kufanya ibada siku moja, ndo utaanza kwanza kutafuta yale matendo mema. Sasa hiyo siku ya ibada sitatukana. Sasa hiyo siku ya ibada tatafuta nguo nzuri, nitavaa. Siku ya ibada nitakuwa mnyenyekevu. Lakini toka Jumatatu, ikiwa wewe ni msabato, ikiwa wewe ni mtu wa Jumapili, kutoka Jumatatu hadi Ijumaa, hapa nguo unazozivaa wewe unavaa nguo na huko ukienda unasikia tu unaanza kuzivutavuta, unavutavuta kana kwamba ulipokuwa unavaa haukujua kwamba ni fupi, haukujua, lakini sasa ndo unasikia tu unavutavuta. Sasa unaivuta iwe refu, ndo unafika, ndo unaanza unajikuta tu hata kukaa kwako utakaa vyaibu vyaibu. Napata ni msichana umebarikiwa na mwili, maumbo yako ni makubwa, ukitembea unashangaza, unapoketi waketi wa unaketi ukishangaza, unatembea ukishangaza. Ukipata wazee wale wa zamani, unapata mzee anaanza kujiongelesha, angalia tu, nimekupatia huo, hiyo ni changamoto tu pale kwenye unapita. Kama utakutana na mzee, yule mzee ameshika tu mkongojo anatembea hivi, hatamani hata kukuangalia. Chana na hao hivi juzi hivi juzi tu wanaojiita dijitali, anaanza kusema jamani, mbona kumeharibika? Maana hajazoea hii. Kwa nini wewe umeamua kuvaa hivyo? Unavaa ni mwimbaji, naimba nyimbo za Injili, unachukua nguo hazina mni huku kote kuko nje, waimba ama wafanya advertisement wewe, advertisement ya mavashion. Hakika uteule na Ukristo basi ni analog, si digital, si digital. Basi ukienenda na ulimwengu, ukisema kwamba ulimwengu wa sasa ni digital, basi waelekea jehanamu wewe. Wajua jehanamu? Wajua jehanamu? Basi wacha nikwambie, waelekea jehanamu na hasira ya Muumba itawaka juu yako. Hasira ya Muumba wako itawaka juu yako. Sikia sauti ukapate kurudi. Mavazi yako yamekuwa kero kabisa, mpaka mtu akipita mahali popote pale, yuko mtu alikuwa anasema sahihi, kwenye imefika mimi naweza sasa kugeuka nikamrudia Muumba. Lakini unapata ya kwamba katika mtaa wako, katika ploti yako, katika kijiji kule unakokaa, umefanya huyu mmoja huyu mama huyu, huyu msichana huyu, huyu kijana huyu hawezi kuokoka sababu yako. Nikueleza kwa sababu gani?
Paulo akisema ya kwamba sisi ndo barua ya kusomwa na watu. Unasomekaje? Wasomekaje wewe? Unasomekaje? Inafaa uwe barua inayosomwa na watu wote. Wamama wasome kutoka kwako, wazee wasome kutoka kwako, vijana wasome kutoka kwako, jamii isome kutoka kwako. Inakuwa ni busara sana, inakuwa ni jambo la busara sana. Basi Paulo akaendelea kusema ya kwamba tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Mbona wataka kuleta matendo ya giza ukitaka kuyalinganisha na ya nuru? Mbona? Na viendi. Ndo maana wewe katika macho haya ukweli uhalisia ni kwamba usiku unakuwa unapisha mchana, mchana inaisha inapisha giza. Mbona wataka kuchanganya yako? Mbona haviendi, havichanganyikani? Umeamua wokovu, umeamua imani, umeamua kumfuata Yesu, basi yaache yote ambayo ulikuwa yaona ya kwamba ni ya msingi kwako, ni ya faida kwako, uyaache nyuma. Mtume Paulo anasema ya kwamba yale yote yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa mavi kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Hujaona uzuri wowote wewe ambao unaweza kufanya ukaachana na kukuvaa kwako ovyo ovyo huko, nayo maneno yako machafu, matusi matusi hayo. Hujaona? Waefeso 4 kianzia kutoka 29 kuendelea, sema neno lolote ovu lisitoke kinywani mwenu. Ni kwa nini huyu anaongelea hivi? Neno lolote ovu lisitoke wapi? Basi na Yakobo akasema ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini nani awezaye kufuga? Maana huu ulimi ni kama moto, kala moto, nalo unapoweka kwenye kichali na teketeza. Sema lakini hata kwa wanyama, Yakobo anaendelea kusema kwa wanyama kuna uwezekano wa kufuga, hata tumewafuga, lakini ulimi umemshinda mwanadamu. Ndio maana unapata maneno machafu kwenye kinywa, maneno machafu, matusi hapa na pale, matusi hapa na pale. Uweze kutofautisha huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ama ni nani huyu. Lakini ashukuriwe Yesu kwa sababu ya sauti hii, maana hautaenda kubaki vile ulivyokuwa. Yesu ni mwaminifu siku zote, wapendwa wanadamu. Tumrudie Yesu, tumrudie Yesu. Ni muumba mwenye uweza, ni muumba mwenye nguvu asiyeshindwa. Yesu anaweza, Yesu anaweza, wapendwa. Wacha nikusomee katika Waefeso 4:29. Inasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Neno lolote ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lile neno linalotoka liwe ni la kufanya nini? Anasema ya kwamba liwe ni la bali lilo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, la kumfaa mwenye kuhitaji. Wapendwa, mwanadamu, mpaka lini utakuwa unapuuza sauti? Mpaka lini? Mpaka lini utakuwa unapuuza sauti ya Yesu? Geuka leo, geuka leo, mrudie muumba wako. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Pale tumeanzia katika kitabu cha Wakorintho, maandiko inasema ya kwamba utakapotengwa na huyo asiamini, ndipo sasa muumba wako atakuwa baba kwako na utakuwa mwana kwake ama binti kwake. Ni kumaanishaje? Ikiwa hujatengwa, ikiwa hujajitenga na huyo, haujatengwa na uovu na kutoamini, basi we si mwana wala si binti wa Muumba. Kasema ya kwamba napo nitatembea, ndipo nitakaa pamoja na wao na nitatembea pamoja na wao, nitakaa katikati yao, nitatembea pamoja na wao. Hebu angalia, je, unapotembea katika giza, si unaona uko peke yako? Muumba yuko pamoja nawe. Anasema utakapotengwa ndipo atakaa katikati yako na atatembea pamoja na wewe. Kwa hivyo minus Yesu, minus Jesus, hakuna njia mnaweza kutembea naye. Utakuwa ukisema ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi najua tu Mungu wangu, lakini je, uko sawa? Uko sawa? Amosi 3. Je, watu wawili wanaweza tembea pamoja pasipo kupatana? Aha, ndo hiyo Paulo anauliza, je, kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Kuna ulinganifu gani kati ya nuru na giza? Kuna shirika gani? Ndo hiyo ya Musa anauliza, watu wawili je, wanaweza kutembea pasipo kupatana? Hapana, lazima wapatane. Sasa ukisema wewe ni wa Mungu, patana, tafuta kupatana na Mungu. Na utapatanaje? Tembea katika njia za haki, kiri hiyo haki, tembea katika hiyo haki. Wacha kuvaa vituko, wacha kufukuru muumba wako kwa mambo yasiyofaa, kwa maneno yanayotoka kwa kinywa chako, kwa mienendo yako ovyo. Utakapojirudia, basi hapo ndipo atatembea pamoja na wewe. Wapendwa, wapendwa, mwanadamu, fanya uamuzi, na hii ni kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya roho yako. Katika kitabu cha Yohana 4:23 maandiko inasema kwamba saa yaja na saa ipo ya kwamba waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na Kweli. Saa yaja na sasa ipo. Ilikuwa ikuje lini? Ilikuwa ikuje lini? Saa yaja, ishafika. Ushasikia ukweli, ushasikia sauti hii, basi mwabudu Muumba Mungu wako katika roho na kweli. Mwabudu. Geuka, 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 geuka mwanadamu, geuka. Yesu wetu ni mwaminifu kila wakati na kila saa, anakuita, anatuita karibu, njooni wanangu, njooni wanangu, njooni wanangu, njooni wanangu. Kuongeza kitabu kimoja katika kitabu cha Isaya 5. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amweni na wasihi kati ya mimi na shamba la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa, nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa, nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa. Bali litamea mbigiri na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinye mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na wana wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Hapo tumesoma ni kitabu cha nabii Isaya. Isaya anasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo kuhusu shamba lake la mzabibu. Hapo tumesoma ni kwamba Isaya anasema ya kwamba mpenzi wangu alipanda kwenye shamba lake, akapanda mzabibu akitarajia utazaa mbegu nzuri, badala yake kazaa zabibu mwitu. Sasa nauliza Yerusalemu, amueni kati yangu na shamba langu la mizabibu. Na tumeendelea kusoma katika mstari huo wa 7, inasema kwamba kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli. Kumbe si shamba la matomato, nyumba ya Israeli ni wewe. Ulipoumbwa wewe, Uliumbwa kumwabudu na kumpa sifa Muumba na kumtukuza Muumba wako. Ulipoumbwa wewe, uliumbwa ili ukapate kumtumikia na kumwogopa Muumba wako. Leo umekuwa katili, umekuwa katili. Sasa hivi dhambi imekuwa ndo chakula chako usiku na mchana, chakula chako usiku na mchana. Hivi dhambi hauoni, hauhukumiki kutenda dhambi, ila waifanya kwa kiburi na ujasiri wa juu sana. Sasa hebu sikia, Muumba wako anauliza, hebu amueni kati yangu na Israeli, amueni kati yangu na watu wangu. Mimi nilihitaji ibada kamili, ibada ya rohoni, lakini leo wananipatia ibada ya sanamu. Naona michanga na vitambaa, naona mafuta tu, badala waniabudu katika roho na kweli, naona mafuta na vichupa vichupa vya mafuta. Naona marosari wakisema huyu ni Yesu, wakisema Mama Maria tuombeeni, ambapo pazia la hekalu lilikatika kutoka juu hadi chini. Hili likusongeze wewe mwanadamu karibu na Muumba wako, umweleze, ujieleze kwake. Lakini leo Mama Maria tuombee sisi wakosefu, ilihali Maria huyu mwenyewe anahitaji yeye mwenyewe kujipeleka kwa Muumba. Naangalia, naona upotovu, sarakasi mingi sana. Anashangaa ni nini ambayo imempumbaza mwanangu, ni nini ambayo imemfunga mwanangu, ni kitambaa gani hiki sasa, ni utaji gani huu sasa ambao umefunga macho ya mwanangu asione. Yesu ni mwaminifu, anatarajia kuona haki, anaona kilio, anatarajia kuona hukumu ya haki, kumbe ni dhuluma. Anaona haki inadhulumiwa, haki inapuuziliwa mbali. Leo hii watu hawasomi neno. Leo hii watu hawaishi kwa imani ya kumwamini Muumba, wanaishi kwa imani ya kumwamini pasta, mchungaji. Mchungaji anatuombea, mchungaji anatuombea, maintercessors watatuombea. Hebu nikutoe hapo leo, jua hivi, Yesu akasema ya kwamba chukua msalaba wako nifuate nyuma. Kujikana, jikane kwa ajili ya Yesu, jikane, jibidiishe. Katika kitabu cha Zaburi maandiko inasema kwamba wanitafuta kwa bidii wataniona. Yule pasta anayekuombea sana atahudumiwa sana na atapata haki ya kwake kuliko yako. Ukisema mimi pasta ataniombea, naelewana? Mwanadamu, geuka sasa, mrudie muumba wako, mrudie muumba wako. Ni kubaya, ni kubaya. Unamwaminije upasta wako? Unamwaminije upasta wako kama alitenganishwa na nira, kama hajaunganika na wasioamini, unamwaminije? Nasema Roho ni mwaminifu, anafunua, anafunua. Sijakataa, ni mwaminifu tena sana, 100%, sijakataa. Lakini hebu angalia sarakasi basi zinazofanyika hapo, ndo utajua huyu alitenganishwa ama bado ameunganishwa. Jazi mwenyewe. Wokovu ni wa binafsi. Wokovu si wa pasta. Wokovu si wa mamako. Wokovu si wa babako, si wa bwanako, ni wako mwenyewe. Alijua hili leo, Yesu hana hasara eti kwa sababu amekukosa wewe, hana hasara, ajuti. Sodoma na Gomora waliangamizwa wote, huyu kabakia nani? Nuhu na nyumba yake. Hata leo hasira inawaka, hasira ya Yesu inazidi kuwaka juu ya roho za waovu wote, zinateketea, zinateketea. Hasira, machukizo yamekuwa mengi, uovu umezidi. Yamkini hata hakuna hata mmoja anayeshtuka akasema kule imefika. Wote wamepotoka, wote. Tutaponaje? Tutapataje wokovu? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Tutapataje? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Kwa hivyo wapendwa, katika hili somo usifungiwe nira pamoja na wasioamini. Usifungiwe nira pamoja na wasioamini. Fuatilia vipindi zaidi. Kwa sasa takoma kuombea Yesu wa uzima akubariki tena sana. Hadi wakati mwingine. Bye.